Na nitumie nafasi hii pia kushukuru viongozi wa PEFA maeneo haya yote, na kwa mara ya kwanza kabisa tumepokea mwaliko wa barua rasmi ya kuhudhuria makambi haya. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza kwa kambi ambalo nimeona ni kubwa na limejaa watu pia.
Amen. Amen.
Nina maneno mawili, kiongozi wa ibada, nirudi kukaa. Nimekuwa nikiwa huko, kuna vitu ambavyo sasa ningehusia kanisa letu. Tuna kundi kubwa sana la vijana, lakini mambo yamebadilika sana. Tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Wao wanasema ni golden age, ni ulimwengu wa habari, ni ulimwengu ambao sasa vitu vimebadilika sana. Tuko kwenye mapinduzi ya tano ya viwanda, na wapo vijana wanaomba kazi, lakini itakuwa ngumu sana kupata kazi hata kwenye maeneo ambayo tupo, kwa sababu ulimwengu wa tehama IT umetawala sana. Kwa hiyo ninawahusia sana vijana wetu, ni vizuri mkasoma. Wakati mwingine mnakosa hizo nafasi kwa sababu ya kitu kidogo tu, huelewi tehama, na kwa sababu ni ulimwengu wa habari, information. Kwa hiyo ningewahusia ni vizuri na sisi kama kanisa tungewekeza sana katika elimu, na naamini hata Biblia imesema mshike sana elimu na usimwache aende zake. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunalalamika, lakini sisi ndio hatujajiweka kwenye nafasi, na inakuwa ngumu sana mimi diwani kukusaidia kwa sababu kuna vitu unavikosa. Kwenye ulimwengu wa sasa ni vizuri ujue kabisa kompyuta, ujue udereva na mambo mengine. Unakabidhiwa ofisi, utakabidhiwa kompyuta tu ambayo ni mambo ya IT yanayofanyika. Hata sisi madiwani juzi tulikuwa kwa Sabato, nilisema nilikuwa na mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji, lakini tuko kule hata sisi tumekabidhiwa zile iPad, iPhone. Kwa hiyo kila kitu kinatumwa huko, na wewe utajibu, utahudhuria kikao kupitia hapa hapa nikiwa hapa. Lakini makabrasha yote sasa tumeachana zile hard copy, tumekuja kwenye soft copy. Kwa hiyo kama kanisa halitakuwa limejiandaa, tutakuwa watazamaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ningewahusia. Lakini mwaka huu pengine pia ni mwaka wa mambo yale ya tohara. Mimi ningewahusia Wakristo hapa, ni vizuri tukawekeza zaidi kwenye elimu kuliko mambo hayo ya ukeketaji na mambo ya tohara.
Amen. Asante.
Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, mimi napenda niwashukuru sana viongozi, na wakati mwingine pia nikiwa na nafasi tutashiriki.
Amen. Amen.
Lakini mwisho nilidhani kambi hili ni kubwa sana. Nilikuwa naongea na mchungaji wangu, nikaona ni vizuri tuwe na mwandishi wa habari arushe matukio haya, sio mimi, lakini kwa ajili ya faida ya kanisa la PEFA.
Amen.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana.
Tumrimi, mwenyekiti wa kijiji cha Gwitiryo. Lakini pia nafasi nyingine, mimi ni mzee wa kanisa hapa PEFA Gwitiryo chini ya baba yetu JJ. Punga mkono hapo baba. Amen. Ndugu zangu, kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa upande wa serikali. Mkutano huu unapokuwa mahala, kwa kweli huwa neema pale na baraka na amani na utulivu unakuwepo kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru viongozi wetu kwa kutuletea mkutano huu wa 2024 hapa kijiji cha Gwitiryo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini kwamba kupitia mkutano huu kuna watu ambao wameenda kuokolewa, kuna watu ambao wameenda kubadilika. Ndugu zangu, tunajua kwamba wiki hii ilianza yote tumekuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, si ni kweli? Na bahati nzuri tumekuja mkutano hapa tangia tarehe Jumatatu, zoezi limeanza tarehe 4 ndio limeanza, lakini limalizika kesho kutwa Jumanne linaisha. Kwa unajua kwamba kuna mtu akupata fursa kwenda kujiandikisha. Ukitoka hapa kuanzia kesho, jitahidi sana kesho kwamba kesho umejiandikisha ili upate fursa ya kuchagua kiongozi unayemtaka, hasa hasa kiongozi anayemjua Mungu. Si ni kweli? Sinakaa vizuri jamani?
Ndio.
Usipojiandikisha hutachagua mtu aina hiyo. Atapatikana kiongozi ambaye ni katili. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mkitoka hapa kuanzia kesho, wachungaji muhimize sana kila muumini wenu ajiandikishe. Lakini pia tunahimiza kwamba wachungaji mruhusu hata hao washirika ambaye ana uwezo au jinsia K na B akachukue fomu naye pia awe kiongozi.
Kwa jina langu naitwa Pastor JJ ama Julius John, ni mchungaji wa kanisa la PEFA Gwitiryo, ambapo kambi kubwa kabisa la mwaka 2024 kwenye dhehebu letu la PEFA imefanyikia. Tumekuwa na kambi nzuri kabisa Ambalo kambi hili limekuwepo hapa Gwitiryo tangu siku ya tarehe 2, siku ya Jumatatu, na mpaka kufikia hivi leo tarehe 8 tukiwa tunahitimisha. Tumekuwa na kambi nzuri kabisa ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa akifundisha juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Imekuwa ni kambi la baraka, imekuwa ni kambi nzuri, tumekuwa na watu wengi, tumekuwa na mkutano wa nje ambao umehubiriwa na mtumishi wa Mungu Peter Rioba. Amehubiri mahubiri mazuri, watu wameokoka, watu wamefunguliwa, watu wamewekwa huru, watu wameponywa. Hivyo tunamshukuru Mungu sana.
Kwa majina yangu naitwa Rusi Mseti. Mimi ni mchungaji. Nimefurahia na mkutano huu tuliokuwa nao tangu Jumatatu. Ulikuwa ukifundisha jinsi gani watu waondekane kutoka kwenye dhambi na kuwakusanya pamoja ili tuvute na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Binafsi nimefurahia sana kwa ujio wa mkutano huu. Tumekuwa na wageni wengi kama unavyoona. Sasa tunahitimisha kwa jina la Yesu.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Rafael Nyahiri, ndio mwangalizi wa kanisa letu la PEFA wilaya ya Sirari. Hapa tumefanya makambi ya siku 7. Tumekaa hapa katika makambi haya ili kusudi letu tufundishe watu kuepukana na uovu wa kila aina, hasa kipindi hiki ambaye ni cha ukeketaji, kwamba tuwafundishe watu wajue kwamba mambo ya ukeketaji ni mambo yaliyopitwa na wakati. Sasa kama unawasia mtoto wako mkeketa, mpe elimu. Watu wapewe elimu, watoto wapate elimu, ndio sasa ndio kipaumbele. Maana wakati tulionao sio wakati ule uliopita. Wakati uliopita watu walikuwa wakiketa watoto hata wa kike kwamba wawape mali, lakini sasa mali zile zimesha kwisha. Tunawafundisha kanisa kwamba mtu hanunuliwi isipokuwa mtu anakupa zawadi kwa kile ambacho mmekubaliana naye na kwa wakati unaofaa. Hatuwezi kuwa tunachukua watoto wetu tunawaoza wangali wa umri mdogo ambao wanakwenda wanafika katika nyumba zao wanashindwa kuendelea, alafu kwa sababu ya tamaa ya mali. Na hiyo ndio kanisa limeona kwamba watu wafundishwe, kwa sababu kanisani ndio sehemu tunawapata watu kwa urahisi na kwa umoja. Tunawakusanya watu wengi, na wale watu hii elimu ikiingia, na hata tutasaidika katika hali ya kutatanika na watoto wetu.
Kwa majina naitwa Bishop Raphael Lukeyo Gare.
Kulina ndabekiwa Askofu Rafael Okeyo Gare.
Napenda kusema kidogo au kuongea kidogo juu ya moyo wa ukarimu.
Ndahancha kuhamba hake iguru y'enkoro y'obugesa.
Moyo wa ukarimu tafsiri yake
Ki isisira yayo
ni moyo wa kujitolea au wa kujitoa kwa hiari
ni enkoro ya kwirusya au ya kwirusya bwebene kubuhanchi bw'omwene,
na kwa wingi kabisa,
yani bukomu utahamini na muntu
bila kulazimishwa na mtu wala bila kujali malipo.
wike utakwamba nchorahabwe
Ni moyo wa kimungu.
nkoro ya kibuno okwi
Siku zote Mungu ametuhudumia bila kuhitaji kitu chochote kwetu.
ichisiku chonse nokwi kutukora imirimo atakutira gintu hebo itu nimo emo enkoro yekiro mukumu gukagi
Ni moyo wa ajabu sana. Moyo wa ukarimu haijalishi unazo hauna.
enkoro y'omugesa tikumaiga nona byo wasutona byo hai
Moyo wa ukarimu haijalishi una pesa kiwango gani au na mali kiwango gani.
enkoro y'omugesa tikumaiga nunichi byahanga ila kigusotara cyo hai
Ndani yake imeshikamana na roho ya upendo. Ngoja nikwambie, utajiri hauji kama una roho ya ukarimu.
hono mbe byakote ubombe timuracho tani enkoro y'omugesa hai hono kimwiko ba Kristo tikugamba nabo bagani hai tigwa bakora mirimo binoku
Na hasa kwa Wakristo. Sisemi na wapagani. Sikia watumishi wa Mungu. Ukitaka kuonyesha au kusaidia kanisa wawe na utajiri wa kiroho wa kimwili,
hanonya tunuturi kanisa bya bombe bokera nkoro no kimubiri kero torigi kwega
kama tulivyokuwa tunajifunza, ni lazima ufundishe wawe na roho ya ukarimu au utoaji.
yisene go baigi nkoro y'omugesa nukurusha
Nje ya hapo, hata kama wewe watumishi wa Mungu unaweza ukatumuka kweli, lakini usipoomba Roho Mtakatifu
hata kama mwenyewe nora ugakora imirimo